Bocco, mama la semaji, mambo vipi?
Poa vipi?
Bwana, mchezo umesha, Simba mmeua magoli 4 hivi eh? Mchezo umeonaje mama Bocco?
Mchezo kwangu nimeona mtamu sana.
Mbona kama umepoa au hujapenda kiwango cha Simba?
Sijapoa, najua vizuri sana.
Kiwango kizuri mmecheza leo.
Sana.
Nani kakufurahisha?
Wamenifurahisha wote waliofunga.
Alofurahisha zaidi nani?
Wote waliofunga wamenifurahisha.
Umeona mchezaji mpya? Nani kakufurahisha katika wachezaji wapya waliokuja?
Nani yule jina?
Huyo huyo mkumbuke.
Jina lake nani tajiri?
Yupoje ambaye
Mwembamba mwembamba hivi.
ana miguu membamba membamba hivi. Anaitwa Pa Omar Jobe.
Nani?
Pa Omar Jobe.
Power Jobe.
Omar Job.
Power Malijobo.
Job.
Power Omari Jobo.
Sio Power, ni Pa Omar Jobe.
Power Jomali Jobo.
Huyo huyo. Umeonaje kiwango chake?
Kanifurahisha sana, nimekipenda.
Kama asingefunga je?
Mimi mwenyewe kwanza nishaanzaga kukasirika pale. Kabla pale nikashangaa eti hata tembo. Tembo wenyewe tunaona hapo tunaondoka Morogoro kwa mfano kesho tunaenda Kigoma, tunakuta pale tembo, afu tembo wenyewe watubabaishe sisi.
Ina maana ulikuwa ushaanza kukasirika na Simba yako.
Sio kweli, nikashangaa mimi hao tembo ndo watufanyie sisi hivyo. Lakini sasa imenijia furaha moja baada ya kuwaua hao tembo. Ujue tumeshaua tembo. Yaani hata msituni huko Mama Samia tumeua tembo.
Au unasema hivyo?
Namwambia Mama Samia tumeua tembo msituni.
Je, yule mwingine yule ambaye ana madevu madevu hivi? Dakika moja.
Nani?
Yule anaitwa nani, yule Freddy. Ana madevu, yule mchezaji mpya akacheza leo.
Tumemsajili. Mimi sijaangalia, nimemuona yule mwembamba mwembamba huyo nani huyo?
Yule Pa Omar Jobe.
Ndo nimemuona leo.
Sasa mpira hujaona kwani?
Nimeangalia sana mpaka mpira unaisha.
Na mchezo ujao mpo na Mashujaa Maboko.
Nimeangalia
Mashujaa unawaonaje Mashujaa?
hiyo Kigoma.
Kigoma hiyo eh.
Yaani kwa bahati mbaya labda mechi Kigoma nitakuwa siendi. Kwa hiyo siwezi nikaangalia mechi itakuwaje au itakuwa vipi, lakini kwa kusema mimi kwamba wale pale, kwa sababu tushaona kwanza washacheza hapa na mechi chungu nzima na wamepigwa pigwa.
Kwa Kigoma wewe Mashujaa uogopi kabisa.
Nitakuwa nyumbani lakini nitaona tu kwamba tutakawanyanyasa.
Kwani uendi Kigoma hapo tu?
Kigoma mimi siendi.
Mbali sana.
Kwa sababu juzi kati nimetoka Zanzibar sijisikii vizuri mpaka leo.
Au unaumwa nini shida?
Si yale maji nilivyokuwa naangalia.
Ina maana wewe kwenda Zanzibar yale maji ndio yamekupa shida. Ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo.
Najisikia vibaya, nimefika nyumbani nimetapika vibaya sana. Nimeumwa. Yaani mpaka leo ninavyokuambia naumwa kwa ajili ya kutoka Zanzibar. Sijawahi kusafiri mimi kwenye maji. Yaani mpaka leo najisikia vibaya.
Maji yamekuharibia.
Najisikia vibaya sio ndugu yangu. Yaani kutoka Zanzibar maji yameniumiza kwa sababu kutoka na mimi sijajuaga, yaani tangu nimezaliwa sijajuaga kusafiri kwenye maji.
Kwa utaenda tena Zanzibar?
Au wapi? Hata mechi hii ikiwa Zanzibar iwekwe, siendi. Hata hii yenyewe nilikataa. Kutokana kabla ya safari mimi mwenyewe wakati ananiambia Mama Bocco twenzetu Zanzibar, twendeni, kabla mimi sijaenda niko nyumbani natajua ile Zanzibar, mimi natapika nyumbani.
Kwa utaki kwenda Zanzibar?
Aka.
Simba wanaenda Zanzibar, wanataka kwenda kucheza kule Amani.
Mimi siendi, wacheze tu lakini mimi siendi. Nimejisikia vibaya sana, nimerudi nyumbani mpaka leo naumwa. Tangu nitoke Zanzibar naumwa, natapika kila kitu.
Unatapika?
Tangu nitoke Zanzibar natapika mpaka leo naumwa.
Kisa Mlandege.
Kisa kule kwenye maji sijawahi kwenda.
Sio Mlandege.
Kisa kwenye maji sijawahi kwenda.
Kwa Maboko, usajili mpya umeuonaje? Wachezaji wako wapi waliocheza leo?
Kwa leo simemuona kafunga hajafunga.
Kafunga yule mwembamba mwembamba.
Yule mweusi. Yaani nisikilize nikwambie baba. Yaani mimi kusema ukweli wangu sana, naongea ukweli. Kwa mfano wa timu yetu sisi ya Simba, ninavyosema tukibadilisha wachezaji, yani tukichukua wachezaji, achana na hawa wachezaji wabovu tuliowatoa.
Waseme
Ninachoongea mimi, tukiweka wachezaji wapya kwamba sisi timu yetu ya Simba itakuwa tamu tu. Itakuwa tamu kama hivi, si unaona? Na tukiweka wachezaji wapya, tukitoa zamani hao wanatuletea letea magumashi, Bisho nini, lakini tukisajili wachezaji wapya kama leo tumeangalia na tutaendelea na wachezaji wapya, ina maana timu yetu tutakuwa tuna shida, tutachukua makombe na tutachukua mpaka vibakuli.
Wewe kutoka kwa Fili haujaumia kabisa.
Ai mimi sijaumia yani. Sijaumia chochote kwa sababu mimi ndo mama yao na nawapenda na nirudi nao Zanzibar. Ninachoongea kwamba hawa wachezaji wetu hawa ambao wanaoleta majivuno, mimi nilikuwa nasema hata kama wote tutoe tu.
Hadi Boko.
Sasa kwani Boko nani? Wewe unamwona Boko nani? Boko mwanangu mimi, mchezaji, na akiwa anaharibu hawezi, atoke tu tuchukue.
Yule pale Omari Job leo karibu au kakafanya vizuri?
Sasa unaniambia wakati nakwambiaje hapa Samia? Nakwambiaje hata kama tunao wachezaji wetu wa zamani hawawezi, tunachukua wapya. Mimi naona tuchukue tu wachezaji wapya ili tuwaweke, tuangalie kazi yetu sisi. Tunachotaka sisi ni tupate kikombe. Nafikiri kwa sasa hivi kwa mfano tuseme hata dirisha kubwa likitoka, tubadilishe wachezaji wote tutoe, tuweke wapya. Si yake mna mtume tutachukua kombe.
Mwenzenu Yanga jana wametia mtu 5 hapa.
Si ndio maana nakwambia mimi. Ndio maana mimi nakwambiaje, ina maana sisi kama tukiamua kabisa tunatafuta wachezaji ambao wazuri, wanajiweza, unajua mtoto uliomzoea anaweza hata akakutukana, mama umemzaa anakutukana, anajua mama anipigi. Oh, mama alionizaa. Nikimtukana mama mimi anipigi. Lakini sasa hivi kwa mimi ninaosema kama mama, mtoto akinitukana mimi nampiga, afu namchapa tu. Nikimchapa najua nikimchapa tayari kama nikimpiga kwamba mimi ni mama yake, lazima atajirekebisha, atasema ai, nilimsema mama, mama kanipiga. Hata akiwa na mwenzake atamwambia ai, mama yangu mwenzio siku hizi nimtukana, kanipiga mama, sasa hivi sitaki hata kumtania mama. Inakuwa mambo safi. Lakini ukiwa na mtoto ambaye anakutukana, unamwacha unambembeleza eti oh, mwanangu kwa nini umenitukana mwanangu? Mwanangu kwa nini umenitukana? Hai mama nisamee, nisamee, unamsamee. Anarudia tena, anaona hata nikimtukana mama anarudi. Ninachosema mimi cha sasa hivi, mtoto akikutukana, chapa chapa, piga, toa nje.
Wachezaji kwa wanaozingua waondolewe.
Sasa kumbe mimi naongea nini kwani hapa? Kwani hapa mimi naongea nini?
Mama Boko anaizingua awachie Simba yeye.
Kwani mtoto akiwa hana adabu, chapa chapa.